Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Naibu Waziri wa Kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema wanaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kuendeleza michezo nchini. Mavunde ameyasema hayo Agosti 23 mwaka 2023 katika uzinduzi wa Ndondo Cup msimu wa pili jijini Dodoma.
Sisi Dodoma ni wanamichezo, tunapenda michezo, michezo ni sehemu ya maisha yetu, na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kuendeleza michezo. Na sisi hapa Dodoma tunafanya hilo kwa vitendo, na kama ulivyosema wewe ni shuhuda, naendesha ligi karibuni katika maeneo yote. Hakuna mwezi unaopita bila kuwa na mashindano hapa Dodoma. Huo ndio utaratibu wetu, na tunayafanya sio hapa mjini tu, kata zote. Mimi nina kata 41 ambazo nazihudumu kama mbunge, lakini nimekuwa nikijitahidi kuhakikisha kwamba kila kata inapata mashindano kwa ajili ya kuibua vipaji na kuendeleza vipaji vya wachezaji wetu. Sisi kwetu Dodoma michezo sio burudani. Michezo ni ajira, na tunaandaa ajira ya vijana wetu kupitia michezo. Ndio maana tumekuwa tukiweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha michezo inaendelea kushamiri ndani ya Dodoma. Dodoma tunataka tuitambulishe tofauti. Ni eneo ambalo lina vipaji vikubwa vya wachezaji, lakini walikosa mwongozo kwa muda mrefu sana. Na mimi kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na maisha yangu yako hapa, nafahamu thamani ya michezo na uwezo wa vijana wa Dodoma, na ndio maana nautumia muda wangu mwingi na rasilimali zangu nyingi kuhakikisha ninawaendeleza vijana wa Dodoma. Na hii ndio itakuwa kumbukumbu yangu kwao kama sehemu ya kijana mwenzao ambaye ninafahamu na kupenda michezo, lakini pia ambaye napenda kuona vijana wanaendelea kupitia sekta hii ya michezo. Ukizunguka Dodoma katika mashindano yoyote lazima ukutane na jezi zina chapa yangu. Nimegawa jezi, nilikuwa na hesabu zaidi ya seti 600 hivi sasa maeneo tofauti tofauti, na ninapozungumza na wewe hivi sasa kule China hivi sasa wanapakia mzigo jezi seti 512 ambazo ndani ya mwezi mmoja zitaingia hapa. Hii ni kwa ajili ya vijana wangu wa Dodoma, na nitazigawa na kuzisambaza katika maeneo mengi sana. Hapa kwetu swala la vifaa vya michezo sio issue tena. Sisi hatuna shida ya vifaa vya michezo. Hivi sasa tunaweka nguvu kubwa kwenye kuhakikisha tunaweka miundombinu mizuri, tuwe tuna viwanja vizuri vingi vya kuchezeka, vijana wacheze. Lakini swala la vifaa sio shida hapa kwetu. Sasa mashindano haya ya ndondo katika msimu wa pili yanaendelea na dhamira ile ile ya kuwajengea jukwaa wanamichezo wa Dodoma kuweza kutambulika ndani na nje ya mipaka ya Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Tunatumai kupitia mashindano haya tutawafanya vijana wengi zaidi wa Dodoma waweze kupata fursa ya kushiriki katika timu mbalimbali kuanzia ligi kuu kwa maana ya Premier League na lakini vile vile na kule Championship na timu zingine mbalimbali za daraja ya tatu, ngazi za mikoa. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata fursa hiyo, na ndio madhumuni makubwa ya mashindano haya ya Ndondo Cup. Mashindano haya yametoa wachezaji wengi na wakubwa, leo wanacheza ligi kuu. Ilianza kama mzaha, lakini leo ni mashindano makubwa sana ambayo yanafuatiliwa na watu wengi sana nchini Tanzania. Tunawaona wachezaji kama Idi Nado aliyetoka kwenye Ndondo Cup na leo anacheza timu kubwa, timu ya Azam. Lakini wako wengi, wakina George Mpole leo yuko Kongo anacheza, ametoka kwenye Ndondo Cup. Kwa nini vijana wa Nkuhungu, Maili Mbili, Eliasi, Chamwino, Chang'ombe, Majengo Viwandani, madukani, na wenyewe tusiwakute siku moja katika timu kubwa ndani na nje ya Tanzania. Inawezekana, na ndio safari tumeianza hivi sasa. Kwa ndugu zangu, azma yetu kubwa ni hiyo ya kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana wetu, na tuko tayari kuhakikisha kwamba wanafikia malengo hayo. Sasa kabla sijaenda kwenye zawadi, nitaka niseme yafuatayo. Katika msimu wetu huu wa mwaka 2023 Ndondo Cup Dodoma ya pili, msimu wa pili, tutakuja na utaratibu tofauti. Cha kwanza, nimewaomba wataalamu na makocha na walimu ambao tutawapangia zamu ya kushiriki katika viwanja tutakavyovitangaza hapa. Viwanja vitakuwa vitatu na wataalamu wataenda kwenye hivi viwanja. Mwisho wa siku watatusaidia kuja na kikosi bora cha Ndondo Cup Dodoma, na tutaunda timu moja ya kwanza katika historia ya mashindano ya Ndondo Cup, na tutaanza kutengeneza kama benki ya ardhi ilivyo, sisi tutaanza kutengeneza benki ya wachezaji wa Ndondo Cup ambao mimi nitawasimamia katika hatua zote kwa maana ya vifaa, na hii timu itakuwa inakwenda msimu kwa msimu. Watakaofanikiwa kutoka kwenda timu zingine tutawasaidia, lakini lengo letu ni kama mtu akitaka wachezaji tu tuna sehemu tumewaandaa, na hawa wachezaji baada ya mashindano ya Ndondo kuisha, tutatengeneza timu yao hiyo, watafanya mazoezi mwaka mzima. Natumai hii itakuwa ni fursa ya watu wenye mahitaji ya wachezaji kuja pale kuangalia. Na mimi kwangu nitafanya kazi ya management. Mimi ndo nitakuwa meneja wa hao wachezaji wote, na sitawachaji kiasi chochote. Sana sana nitawasaidia waweze kuvuka mipaka ya Dodoma wakacheze mpira na waweze kufahamika. Kwa hiyo Ndondo Cup ya mwaka huu inakuja na utaratibu tofauti. Tutaanza na timu yetu, tutaitengeneza, na ili kuondoa upendeleo, kwa sababu asilimia kubwa ya walimu watatoka Dodoma, na walimu wao na wachezaji wao pia ambao wanawapenda, wanawajua. Nitachanganya pia na makocha kutoka nje ya Dodoma. Nimeshaongea na Juma Mombusi, nimemwomba, lakini vile vile nitaongea na makocha wengine wawili ambao watakuwa wanakuja kushiriki zoezi la kuchagua wachezaji, ili wewe Juma na wachezaji wako wa Chang'ombe usije kunijazia wachezaji wa Chang'ombe kwenye timu ya Ndondo Cup. Au rafiki yangu wa Makole hapa, una Makole Academy, usije ukawajaza Makole Academy. Omaro, Kostaki mwajaze. Nataka tulete watu watakaotusaidia kwenda hatua kwa hatua, tukawapata wachezaji. Ninyi wote mtaunganisha nguvu zenu. Mwalimu Komba yuko pale, yeye hana timu. Hauna timu Ndondo Mwalimu Komba, wewe hauna timu. Lakini Mwalimu Sahaba najua wewe hauna timu. Kwa kumbe Mwalimu Sahaba naambiwa ana timu ya Chang'ombe. Basi tutamtoa Mwalimu Sahaba. Lakini tutaleta makocha kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. La pili, kabla sijafika mwisho, nataka nitoe tangazo ndugu zangu kwa Mkazuzu na kamwambie na Shafii. Nyie mna miaka 10 mmeanza Ndondo Cup. Ndondo Cup ya Dodoma muiangalie kwa jicho la tofauti. Tunakuja spidi kubwa, msishangae haya ndio yakawa mashindano makubwa kuliko Ndondo Cup ya Dar es Salaam. Nataka niwatumie salamu zangu mapema kabisa kwa mipango na mikakati ambayo tunayo, ambayo ni kama ifuatavyo. Mwakani, ukiacha mashindano haya, msimu unaokuja, msimu wa tatu, tutaingia makubaliano na kampuni ya Net Sport wanaotengeneza jezi za Dodoma Jiji. Ligi yetu ya Ndondo Cup itakuwa ni kati ya ligi chache hapa Tanzania yenye jezi za ubora wa hali ya juu ambazo hata timu nyingi za ligi kuu hazina. Mmeiona jezi ya Dodoma Jiji sasa ina ubora mkubwa sana. Kwa hiyo ile kampuni ya Netsport tutaingia nao makubaliano, watazalisha jezi za timu Za Ndondo Cup, na msimu unaokuja haitasubiri 16 bora. Timu yoyote itakayoingia mashindano ya Ndondo Cup pamoja na kiingilio chao, lakini sisi tutawapa jezi za kuanzia, jezi zenye ubora. Kwa timu zote 32 zitakuwa zina jezi katika msimu unaokuja, wataanza mashindano haya wakiwa wana jezi zao. Lingine, tunaendelea kutafuta wadau wengi zaidi, lakini tunaendelea kutafuta wadau wengi zaidi kuyapa heshima mashindano yetu haya. Tulianza mwaka jana na zawadi ya mshindi wa kwanza shilingi milioni 5 na mshindi wa pili alipata shilingi milioni 3 na kikundi bora kilipata shilingi milioni 1. Mwaka huu nipo hapa kuwatangazia rasmi ya kwamba mashindano ya Ndondo Cup Dodoma yanayofadhiliwa kwa pamoja, mimi kama mbunge pamoja na Clouds Media Group, CFM na wadau wengine, mwaka huu ameongezeka mdau mwingine mkubwa ambaye anafahamika hapa nchini akiwa ni mfadhili wa timu kubwa, na mwaka huu tunaingia makubaliano na kampuni ya Haya ambao pia wako chini ya kampuni ya GSM wanaoifadhili timu ya Yanga na timu ya Namungo na timu nyinginezo. Na zawadi zetu mwaka huu zimeongezeka. Mshindi wa kwanza mwaka huu atapata kombe, medali na shilingi milioni 10 taslim. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5. Mfungaji bora atapata tuzo na shilingi 500,000. Mchezaji bora atapata tuzo na shilingi 500,000. Golikipa bora atapata tuzo na shilingi 500,000. Hii ni awamu ya kwanza ya zawadi. Lakini kabla hatujafikia mwisho, na kwa jinsi ninavyoendelea kupokea wadau wengi, inawezekana zikabadilika. Sasa ninyi wana michezo mnapenda kukariri sana maneno ya watu. Nimesema hivi, inawezekana zikabadilika. Kwa msubiri mpaka tarehe ya mwisho. Lakini wadau wanaendelea kujitokeza wengi. Naamini mashindano mwaka huu yatakuwa ni makubwa, yenye mvuto na ambayo yatawavutia watu wengi. Lakini mwakani halikadhalika zawadi zitaendelea kuongezeka. Lengo langu mimi nataka nifukuzane na Dar es Salaam kuanzia kwenye uwekezaji mpaka kwenye mvuto. Nataka mashindano haya yawe makubwa na makubwa zaidi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.